So I couldn't work the other day because that was my off day, and I was telling Jared, wait, hold up one second, my cousin is calling me. Hello, niaje kuzo?
Oh, how you doing? Hali ya life?
How are you? How's everything?
Ah, manze, huku ni mashida shida, manze.
Wait, I can't hear you.
Unisikii?
No, sikushiki.
Oh, nasema manze, huku ni mashida. You know, pesa, pesa, pesa tuna.
Niko job hapa hivi, tuko ka break room.
Eh.
You think tunaweza ongea only for 5 minutes because I have to get back to work in 5 minutes.
Oh, okay. Oya, unakumbuka manze ulini promising utanitumia pesa ya mtoto wangu ya birthday. Alafu tena, kuna hii nduthi. Nilionanga manze iko tu sijui nilionanga ilikuanga only 48,000 Kenyan shillings na nataka kuanza business ingine. Unaweza nitumia tafadhali pesa weye?
Unajua hiyo ni kama 450, $100 na hiyo ni kama half of my rent.
Eh, ah,
Hata hii kazi yenye nafanya sasa hivi, unajua mimi ni wochi na nalipwa $12 an hour, unaona?
eh, we. Ati wewe ni nani? We ni wochi kwani ai? Wochi ulienda America kufanya wochi?
Vile tulienda America tukikuja huku hivi tulidhania ati everything is gonna be all easy, the money comes out of the trees. Hapana, ni kuba No, ni cheki hata by the way sina kazi moja.
Kuzo, acha kunidanganya.
Here in America to survive you need two jobs.
Eh.
Hii nikitoka hii kazi ya wachi, I'm going to be a janitor at a preschool. Cheki, kuna preschool fulani inaenda kwa kumop, alafu hapo hivyo nalipwa $8 an hour.
Ah?
Hiyo inaitangwa minimum wage huku hivi.
We. Let me get this straight. I thought you said America is a land of opportunities. Ni opportunity ya kwenda kusafisha.
Hey, opportunity nilipata, mi naambianga Mungu asante kila siku kwa opportunity ya kupata kazi mbili. Hiyo ni kitu ngumu huku hivi na sio mbaya ya pay, lakini hiyo ndio inanisaidia kulipa rent.
Eh. We, mi sitaki kujua pale pesa zitatoka, unaweza omba neighbor, lakini we, unajua saa hata watoto wangu wako karibu kwanza shule ya term pili, bwanangu hata pesa, hatupatangi pesa nyingi, business yangu haiendi vizuri.
Haiya, we, watoto wako private school.
Eh, si ndio, si ni mpaka wasome vizuri.
Eh, sasa unaona, acha nikusaidia hapa hivi kuzo kiroho safi.
Eh, eh.
Wacha tu si term imeanza juzi, wacha tu watoe waende public ama suggestion yenye naweza kusaidia naye ni waanze tu homeschooling. Ukiwa ukiwafundisha si hizi bado ni wadogo, wafundishe tu hizi vitu, unaona?
We, mi ati ni wa homeschool. Don't you understand? Mi hata shule sikuwa nikifanya vizuri, sasa mi ni nani ana homeschool?
Aiya, hey, excuse me, Jared, I'll be right with you.
See, that's when nawapeleka private jo wapate masomo mazuri, Wasifanye kazi sijui ati unasema ati umeenda kuwa sijui wochi, sijui unaenda kuchunga ng'ombe ama nini unaenda kuchunga usiku ama nini I don't know.
Aha. Unanipigia unani insult na unataka pesa kutoka kwangu.
Eh, wait, pole kuzo, no, I'm sorry. I mean, I didn't mean like that. Lakini manze, enda ukaombe neighbor. Aki manze, aki hapa kai tunateseka woye.
Cheki hapa hivi, nikienda kuomba neighbor, hiyo tunaingianga kitu ingine inaitangwa debt.
Eh, eh,
In America kuna vitu zinaitwa credit cards.
eh.
Ukianza debt hiyo, mtaniona hapo Kenya tu nimekuja, sijajenga nyumba Kenya, sijajenga huku, hakuna kitu, unaona? So itabidi ni struggle hapo hivi mpaka ni make.
Okay, lakini usisahau tulikufanyanga hapa harambee kubwa, tukakuwish vizuri na ukasema ukifika huko utatupatia pesa, utatusaidia. Kwa hivyo Mungu akipenda.
E, Mungu akipenda nitakuwa natuma kitu kidogo. Najua vile tulio expect kutakuwa sivyo kuko. But Mungu akipenda, pesa zitakuja, sawa?
Okay, sawa. Anyways, all the best. Salimia kifamilia, waambie tunawamiss nyinyi nyote.
Ndawagotea.
Eh, by the way, wacha nikuulize swali. Ulianza shule? Ulianza kole?
Shule niko but ni ngumu sana kufanya shule saa hizi na niko shule unaona na niko kazi, eh, unashika.
Eh, unasomea nini by the way? Hey, sawa, lakini okay, all the best. I wish you ukuwe na kazi nzuri.
Sa yeah,
Uache kufanya hizo kazi sijui umesema sijui ati ni kazi. Hata sasa huku hata watu huku hawawezi understand nikwambie hiyo, sawa?
Sa we usiseme usiambie watu huko hivyo ati ni mimi ni watchie ama mimi ninafanya janitor. Hiyo ni kuanza tu, unaona?
Hiyo ni uongo, mpaka unitumie picha niamini.
Wacha nirudi kazi, wacha tutaongea, sitaki kuvutwa, nikivutwa unaona saa nitarudi Kenya mapema than expected.
Eh, ni Kweli, ni kweli, kaa huko, land of opportunities, ni kweli.
Sa wewe ubarikiwe. Say hi to everyone in Kenya. Greet the whole family and let them know I said hi.
All right, I will. I will. Asante, asante sana. And may God bless.
All right, you take care, all right?
Okay, I'll be waiting for your call.
Okay, perfect.
All right, thank you, Kuzo. Bye.
Okay.
Bye. Bye.
Like I was saying, I didn't want to work last week because that was my off day, you feel me? So for me working, it didn't make any sense.